Neno linalotenda kazi ni lile uliloliweka moyoni. Kwa moyo mtu huamini atakupata. Neno linalotenda kazi, neno linalofanya kazi ni lile lililokaa moyoni. Tunaliweka neno la Mungu moyoni kwa kulitafakari.
Amen.
Unapochukua muda wa kutafakari neno la Mungu, maana yake unaliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Amina. Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, Waefeso 3:20 anasema hivi, ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana usiombe, Mungu anaweza kujibu mawazo yako kupitia neno lake.
Amina.
Ndio maana wakati mwingine usitumie muda mwingi kuomba, kaa ukiwaza na kutafakari neno la Mungu, maana Mungu anaweza kujibu zaidi ya vile unavyoomba na zaidi unavyowaza. Maanake unaweza kukaa ukatafakari neno la Mungu linavyosema na Mungu akakujibu mawazo yako. Ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Mungu anaweza kujibu maombi yako na Mungu anaweza kujibu mawazo yako. Tumia muda mwingi waza neno la Mungu. Achana na changamoto. Yaani ukiendelea kuwaza changamoto unazopitia, unaendelea kuzipa nguvu changamoto zako. Tumia muda mwingi waza, tafakari neno la Mungu. Kitabu hiki cha Torati, Biblia, kisiondoke kinywani mwako, bali ya tafakari maneno yake mchana na nini na usiku. Pata muda wa kutafakari neno la Mungu. Usilale ukiwaza changamoto zako. Usilale ukiwaza shida unayopitia. Usilale ukiwaza matatizo yako. Ndio maana watu wengine tunasumbuliwa na ndoto za ajabu ajabu. Tunashindwa kuota vitu vizuri. Mara unaota unakimbizwa, mara unaota na ng'ombe, mara unaota si nyoka, si, kwa sababu ya mawazo. Kuna vitu umevibeba moyoni, ndivyo vina control hata ndoto zako. Weka neno la Mungu. Hata ukisoma ile